Leo ni siku ya Alhamisi na hili ni somo la tatu, na somo la tatu tulisema kwamba itakuwa ni magonjwa yanayosababishwa na virusi. Kwanza kabisa kuhusiana na magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi huwa inakuwa ni ngumu sana kutibika. Naweza nikasema hayana tiba kabisa. Yakishaingia bandani kwako, kikubwa huwa tunazuia kwa kutumia chanjo. Ndio maana tunapaswa kuzifahamu vyema kabisa chanjo ambazo kuku wanapata, inatakiwa wazipate. Na hizi chanjo zipo katika mfumo wa kila baada ya wiki. Kifaranga akiwa mdogo kabisa huwa anapewa Marek's, Hii Marek's kama unaagiza vifaranga kwenye makampuni ambayo yanatotolesha, ndio huwa wanawapa hii wiki ya kwanza wakifika kwako. Sasa hapa utawapa Newcastle. Newcastle ni ugonjwa hatari sana, nadhani utauona mwenyewe hapa. Unakuja unawapa Gumboro, utakuja utarudia Newcastle, utakuja utarudia Gumboro. Kisha mwishoni utawapa chanjo ya ndui. Ndui itakuwa ni siku ya 35. Nimesema tunaruka kila wiki, kila baada ya siku 7. Nadhani hili darasa nilikwisha kulitoa huko nyuma. Kwa hiyo sitotaja tiba kwa sababu haya magonjwa hayatibiki. Zaidi zaidi unaweza tu ukazuia kwa mbinu za kawaida ambazo tulijifunza kwenye somo la juzi. Mbinu ambazo kama vile kuosha vyombo, kufanyeje ili kuzuia magonjwa yasienee zaidi. Sasa kwa kuanza kwa haraka kabisa, tuanze na ugonjwa wa ndui. Tuanze na ugonjwa wa ndui. Ndui hii ni chanjo ambayo huwa inachomwa siku ya 35. Kwa hiyo ukikosekana hii basi kuku wataugua. Kwanza kabisa huwa wanakuwa na vidonda kwenye upanga. Yaani kwa mfano hii shingo ya kuku, huu upanga huwa hapa juu, huu huwa unakuwa na vidonda pia, na hizi sikio zinakuwa na vipele fulani kama waduara, na hapa vipele vya duara, afu baadaye vikikomaa vinakuwa vidonda. Basi hii huwa inasababishwa sasa kupitia hivi vidonda. Kama kuna kuku atakuja atavidonoa hivi vidonda, basi na yeye atapata ndui. Au inaingia kupitia kama vile kwenye mdomo wa kuku, pua, sehemu za wazi. Pia ndui huwa inasababishwa na mbu. Kwa hiyo maeneo yako kama ya kuzunguka banda yatakuwa sio masafi, nielekeza juzi, basi yatasababisha mazalia ambayo yatapelekea kuku wako kupata ndui. Sasa moja ya dalili pia ambayo unaweza ukaiona, kuku ukimtoa ulimi unakuta ulimi wake umevimba. Basi ukipata hizo dalili, na nimeshakwisha kuelekeza hapa hapa kwenye haya masomo yetu kwamba haitakiwi uangalie dalili moja tu, inatakiwa uangalie dalili nyingi ili kujiridhisha na ugonjwa ambao kuku wako wanaumwa. Hiyo ilikuwa ni ndui, jinsi ambavyo unaweza ukaona. Kuna picha hapa hizi ambazo zinaonekana hapa, hizi ni dalili za ndui. Kuku ambaye ana ndui basi atakuwa anaonekana kama ambavyo unaona kwenye picha hapa. Pia tunao ugonjwa wa mahepe. Sasa hii mahepe huwa inasababishwa na ukosefu wa ile chanjo ya kwanza kabisa ambayo nimesema ni Marek's. Sasa hii chanjo mara nyingi, kuna swali nimewahi ulizwa hapa, utajueje kwamba ulikonunua vifaranga huyu mtu amechoma Marek's, amewapa vifaranga wa Marek's? Ni ngumu sana kuiona chanjo kama hii imechomwa, lakini kikubwa huwa tunaagiza kwenye makampuni ya kuaminika ambayo tunajua kabisa yana uwezo wa kuwapa ya chanjo. Pia huu ugonjwa wa Marek's waga unatokea sana kwa vifaranga. Kwa mfano hapa shambani watu wengi waga wanakujaga wanachukua wananunua haya mayai ya hawa Sasso. Hawa Sasso ukienda kuwatamisha mayai yake unapata second generation. Sasa usipowapa hii chanjo ya Marek's huwa wanakufa karibia wote. Kwa hiyo unakuta mtu anasema mayai yalitotolewa vizuri lakini vifaranga wamekufa wote kwa sababu ya kukosa hii chanjo ya Marek's. Na hii chanjo ya Marek's mara nyingi sana huwaga inaendaga kushambulia wiki la 12. Wiki la 12 inakuwa kama ni miezi miwili na nusu hivi, pale ndipo wanapokufa sana vifaranga. Lakini pia wiki kuanzia wiki la sita mpaka wiki la 30 bado huu ugonjwa unaweza athari zake zikaonekana. Sasa dalili mojawapo ambazo huwa unaweza ukazipata, kwanza kabisa tujue kwamba huu ugonjwa unaambukizwaje. Mara nyingi sana ni kupitia maambukizi ya mayai ambayo yanakuwa yametagwa, yanakuwa tayari yana haya maambukizi. Kwa hiyo nitakuwa uweke chanjo ili vifaranga wako wasiende kupata. Na hata kama yai lilikuwa lina maambukizi ya Marek's ya mahepe, ukimpa chanjo basi huu ugonjwa hautaenda kumsumbua huyu kuku. Sasa kuna dalili ambazo utajueje kuku wako kwamba anaumwa Marek's au mahepe. Kwanza huwa anapoza miguu yake, utakuta imepoza, kuku anashindwa kutembea vizuri. Pili, mabawa, unakuta tunasemaga wale kuku wanavaa makoti. Shingo inakuwa inapinda, unakuta kuku shingo inageuka inaangalia pembeni, that is Marek's. Kuvimba, anakuwa ana mboni zake ukiziangalia, ukiangalia jicho lake unakuta linakuwa la kijivu. Sasa bahati mbaya rangi ya kijivu sijui ni ipi, sijui ni hii ni kijivu au rangi ya kijivu hii, rangi fulani hivi, I think hii ni rangi ya kijivu hii, wanakuwa hivi, mboni zake unakuwa unaziona hivi. Hapa huwa maajabu ya Marek's huwa wanakufa sana matetea. Kwa matetea zaidi ya asilimia matetea wanakufa sana matetea. Kwa hiyo huo ni ugonjwa wa mahepe. Sasa kuna ugonjwa pia hapa wa gomboro. Kuna ugonjwa wa gomboro. Gomboro ni chanjo huwa inarudiwa mara mbili. Kwa nini huwa tunarudia hizi chanjo mara mbili? Kwa sababu gomboro inatolewa kwa njia ya maji. Kwa hiyo yawezekana ulipowapa mara ya kwanza hawakunywa vizuri yale maji. Kwa hiyo ndio maana huwa tunarudia tena kuwapa gomboro, chanjo ya gomboro ili ikae vizuri. Sasa gomboro yenyewe ina uwezo wa kuua kuku hadi 5%. Ni ugonjwa fulani ambao kidogo hauui. Kuna ugonjwa hatari jamani, ni ugonjwa wa kideri kwenye listi ya haya magonjwa hadi 10% kwa wiki. Kwa kama una kuku 100, lakini bado ni nyingi, kuku 100, kuku 5 mpaka 10 kwa wiki wanakuwa wanakufa wakiwa wanaumwa huu ugonjwa wa gomboro. Sasa moja ya dalili ya kwamba kuku wako anaumwa, amepata ugonjwa wa gomboro, utamwona manyoya yake kama vile yamesimama hivi, manyoya yamesimama. Nitaonyesha picha kama nitakuwepo nayo hapa nitakapotengeneza hii video, basi nitaiweka. Ukiona haipo basi ujue sijaiona. Pia hii ugonjwa kazi kubwa unaofanya waga unashambulia kinga za mwili, kinga za mwili. Unaweza ukaona kuna baadhi ya kuku unawalisha wanakula, lakini kuku hawaendi, wanakonda tu. Yaani kuku anakonda mpaka baadaye anakuja anakufa tu ye mwenyewe, kwa sababu kila ugonjwa ukija, akija mafua, hata ukiyatibu mafua hayaponi, kwa sababu kinga za mwili zinakuwa zimeshuka chini. Tupo na ugonjwa hatari kabisa, ugonjwa wa mdondo au kideri. Sasa huu ugonjwa kama ulikuwa hujui tu, huu ugonjwa una uwezo wa kuondoka. Ngoja kwanza niwaonyeshe kitu kimoja, usichukue masiala kabisa na kideri. Hichi kideri chanjo huwa wanapewa kuku, na pia hii chanjo waga inaendelea, inatakiwa uendelee kuwapa kuku wako chanjo kila baada ya miezi 3. Ni hatari huwa, hata ukiingiaga kama mpo vijijini, ukiingiaga maeneo ya vijijini huwa unapukutisha kuku karibia wote. Karibia wote. Kama una kuku 100, kuna uwezekano wa kuku 90 wakafa, ukabaki na kuku 10 tu, ukabaki na kuku 10. Kwa hiyo unaua kama una kuku 10, hawa kuku 10 wanaweza wakafa hapa, wakafa kuku 9, ukabaki na kuku mmoja tu. Ndio maana sehemu ambapo kideri kimepita, sidhani kama unaona hata kuna kuku yupo. Utasikia tu hapa kilipita kideri hapa, kimechukua kuku hapa, sina kuku, ujue kideri. Unaweza ukarudi nyumbani. Wale kuku wa kienyeji huwa wanapata sana kwa sababu ya ukosefu wa hii kinga, hii chanjo hii, huwa wanakosa hii chanjo. Sisi wenyewe hapa unaweza ukaona mji mzima kimepita kideri, lakini kuku wetu hajafa hata mmoja kwa kideri. Kwa hiyo huu ugonjwa huwa unaambukizwa kwa hewa. Magonjwa ambayo yanaambukiza kwa hewa ni magonjwa hatari sana. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi hata kwa binadamu. Nini COVID ilivyokuwa ni hatari. Pia kuna huu ugonjwa huwa una dalili zake. Kwanza kuku huwa wanapata kizunguzungu. Unaona kuku anazunguka tu, anapata kama kizunguzungu fulani, kama amechanganyikiwa. Halafu huwa wanajisaidia muhalo wa kijani, muhalo wa kijani, kijani kama hii. Hii ni kijani, ndio. Kijani kama hii hapa. Unakuta wanajisaidia. Naweka picha hapa, unaweza ukaona. Naweka ili eneo picha hii, unaweza ukaona jinsi ambavyo huu muhalo upo. Ukiona huo muhalo ujue ni kideri. Usitumie dalili moja, angalia kama hiyo kupata kizunguzungu, pia kujikunja shingo, wanakunja shingo, pia kupumua kwa shida, upumuaji wao unakuwaga wa shida. Dalili moja kubwa kabisa ambayo inakutambulisha kwamba hiki ni kideri, kuku huwa wanatulia. Unakuta kuku ametulia chini ya kivuli, ametulia kama hapa chini ya kivuli, ameinamisha tu hivi shingo chini, ameinamisha shingo chini, halafu mdomo wake taratibu unatoka udenda. Kuna ute fulani hivi unakuwa unatoka unaanguka kidogo kidogo, unatoka kwenye mdomo, unatoka na kwenye pua, kama udenda fulani hivi kwa kuku. Na hao kuku waga wanakufa ghafla. Akiumwa leo, kesho amekufa. Leo kesho amekufa. Kama watu huwa wanachinja kuku wenye kideri, unakula mpaka unasaza wewe mwenyewe. Ikumbukwe pia mabaki yale ni hatari sana ukiyachukua ukiyapeleka kwenye kuku ambao hawajaathirika na huo ugonjwa. Kwa hiyo kideri ni hatari sana, muhimu sana kuwapa kuku chanjo. Chanjo unaweza ukakimbia gharama ya chanjo 7,000 au ukawa umejisaulisha kuwapa kuku wako chanjo afu ukapata hasara kubwa sana, ukapata hasara kubwa sana. Hayo ni somo la leo hii kuhusiana na magonjwa yanayosababishwa na virusi. Tutakuja hapa tena kesho na magonjwa ambayo yatakuwa yanasababishwa na bakteria, magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria. Tutaelezea pia na magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa upumuaji. Sasa magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa upumuaji waga yapo yanayosababishwa na virusi, yanayosababishwa na bakteria, yanayosababishwa na protozoa. Kwa hiyo hili tutakuja kuliweka sawa. Asanteni.